Mpira ni furaha lakini pia ni burudani ambayo inakutanisha watu wengi kweli kweli kutoka katika pande za dunia. Mfano kama watu ambavyo walivyoweza kukutana katika michuano ya kombe la dunia iliyofanyika pale nchini Qatar mwaka 2022, na ni sehemu ya furaha, lakini kama ambavyo unafahamu ya kwamba sehemu yenye furaha basi huwa yakosekani majonzi. Hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia ya mchezaji wa Cameroon aliyeweza kupoteza maisha akiwa kiwanjani. Hakika lilikuwa ni tukio baya kweli kweli kuwahi kutokea katika mpira, tena katika michuano mikubwa kweli kweli ya FIFA. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Marc Vivien Foe. Alizaliwa mnamo tarehe 1 Mei ya mwaka wa 1975. Alizaliwa sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Yaounde pale nchini Cameroon. Akiwa kijana mdogo, Foe alipita katika klabu ya Union de Garoua ya pale nchini Cameroon, ambapo baadaye alisajiliwa na klabu ya Fogape Yaounde ya pale nchini Cameroon. Ilikuwa ni mwaka wa 1992. Akacheza hapo mpaka mwaka wa 1994. Baadaye klabu kutoka ligi kuu iliweza kumsajili. Klabu hiyo inajulikana kwa jina la Canon Yaounde, ambapo klabu hiyo iliweza kumsajili mnamo mwaka wa 1994. Msimu huo huo mwaka 94 alipoweza kusajiliwa katika klabu ya ligi kuu, waliweza kuchukua ligi kuu nchini Cameroon, ambapo aliweza kung'ara kweli kweli kijana huyo, wakati huo akiwa na umri mdogo kweli kweli. Kutokana na kuweza kuchukua kombe hilo na yeye kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora kweli kweli, aliweza kupata fursa kutakiwa na klabu kutoka pale nchini Ufaransa ambayo inafahamika kwa jina la Lens. Mwaka huo huo 1994 alicheza katika klabu ya Lens mpaka mwaka wa 1999, huku mechi yake ya kwanza ilikuwa ni mnamo tarehe 13 Agosti ya mwaka wa 1994. Ilikuwa ni Lens dhidi ya Montpellier, ambapo Lens aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Na akiwa katika klabu hiyo ya Lens aliwahi kuchukua kombe la ligi kuu nchini Ufaransa, Ligue 1 mwaka wa 1998. Katika mwaka huo huo klabu ya Manchester United iliweza kuvutiwa kweli kweli na mkali bwana Vivien Foe na kutaka kumsaini, hivyo wakapeleka dau ya paundi milioni 3 katika klabu ya Lens. Lens waliona ile pesa ni ndogo, hivyo wakaiambia Manchester United waweze kuongeza kiasi. Wakati wakiwa na rumbana marumbano hayo ya fedha, Foe aliweza kupata jeraha la mguu, kitu ambacho kilisababisha aweze kukaa nje na kukosa kombe la dunia la mwaka huo huo wa 1998. Alipoweza kurejea mwaka 1999, aliuzwa katika klabu ya pale nchini Uingereza West Ham United. Ilikuwa ni Januari mwaka huo 99. Akiwa katika klabu ya West Ham alicheza michezo 38 akafanikiwa kufunga bao moja, na mnamo Mei 2000 alirejea tena nchini Ufaransa kuchezea katika klabu ya Lyon. Alicheza Lyon mpaka mwaka 2002 ambapo klabu ya Manchester City iliweza kuvutiwa kweli kweli na Vivien Foe, hivyo basi ikamuomba kwa mkopo na akapelekwa mwaka 2002 katika klabu ya Manchester City ambayo inashiriki ligi kuu nchini Uingereza mpaka kifo kilimkuta akiwa ni mchezaji ambaye amepelekwa kwa mkopo katika klabu ya Manchester City mwaka 2003 ndiyo kifo chake kilitokea. Sasa twende tuweze kuangaza kifo chake jinsi ambavyo kilitokea. Mnamo mwaka 2003 Vivien Foe alikuwa akitumikia timu yake taifa ya Cameroon katika michuano ya shirikisho la FIFA, ambapo akiwa katika majukumu yake ya timu ya taifa, michezo miwili ya kwanza kati ya Cameroon dhidi ya Brazil waliweza kuibuka na ushindi. Mchezo mwingine wa pili ulikuwa ni wa Cameroon dhidi ya Uturuki, waliweza kuibuka na ushindi. Hivyo katika mchezo wa tatu, kocha wa timu ya taifa ya Cameroon akaamua kumpumzisha Vivien Foe kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye anamtumainia, mchezaji aliyekuwa akicheza vizuri katika nafasi ya kiungo. Aliweza kumpumzisha katika mchezo wa Marekani, na ilipofika mnamo tarehe 26 Juni ya mwaka 2003, Cameroon alikuwa akimenyana dhidi ya Colombia katika hatua ya nusu fainali iliyofanyika katika dimba la Stade de Gerland pale mjini Lyon nchini Ufaransa. Katika dakika ya 72 ya mchezo huo, Foe aliweza kuanguka katikati ya duara la kiwanjani, ambapo wachezaji pamoja na madaktari walikimbia Kwa haraka kweli kweli kwenda kumwahi waweze kugundua nini ambacho kina msibu. Hivyo alipomkuta pale, walimkuta anapumua kwa shida kweli kweli, wakaamua kumbeba kwenye machela na kumtoa nje ili kuweza kumpatia matibabu. Walipofika nje, wakaanza kumwekea oxygen kwa sababu alikuwa anapumua kwa shida. Madaktari hao waliweza kutumia dakika 45 ili kuanzisha upya mapigo yake ya moyo ambayo yalikuwa yanapiga slow, yani yalikuwa chini kweli kweli, lakini juhudi zao hazikuweza kufua dafu. Baada ya muda aliweza kufariki Vivien Foe. Ilikuwa ni miongoni mwa pigo kubwa kweli kweli kwa ulimwengu wa soka duniani kuweza kumpoteza moja kati ya familia ya wanamichezo. Katika uchunguzi mbalimbali baada ya marehemu kuweza kufikishwa hospitali, waligundua ya kwamba marehemu aliweza kupata matatizo ya moyo ambayo yalimsababishia ashindwe kupumua na kupoteza maisha. Kwa upande wa mke wake, aliulizwa akasema kuwa mume wake alikuwa akiumwa tumbo mara kwa mara huku akienda haja kubwa mara kwa mara, lakini alimshauri asiweze kuingia kiwanjani. Yeye akasema anahitaji kwenda kiwanjani kwa ajili ya kutumikia timu yake ya taifa. Lakini kocha alipoweza kuhojiwa, kocha Winfried, kocha wa timu ya taifa ya Cameroon, yeye alisema ya kwamba alimtazama Vivien Foe na kuona ya kwamba tayari ameshakwisha kuchoka, hivyo akamuonyesha ishara amfanyie sabu, lakini Vivien alimwambia kocha yuko vizuri na yuko tayari kuendelea. Kumbe ndio kifo kilikuwa kimemuita. Mnamo tarehe 26 Juni mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 28 alipoteza maisha pale Lyon nchini Ufaransa. Hiyo ndiyo historia ya mwanamichezo aliyepoteza maisha Vivien Foe. Jina langu naitwa Mbwile Musa.